Nafikiri kwamba hii hapa ni moja kati ya episode ambayo wengi waliisubiri kwa hamu sana. Pamoja na kuisubiri sana, episode hapa imekuja na taarifa nzuri njema ambazo zimewafurahisha watu wengi ambao wanaifuatilia tamthilia hii hapa Love Me Again. Jambo hilo hapo ni ujauzito wa Sandra ambao ameamua kumweka wazi John ya kwamba ana mimba yake. Hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana na nafikiri ni kitu ambacho wengi walikuwa wamekisubiri kwa hamu kuweza kuona Sandra anampa taarifa za ujauzito alioko nao kwenye tumbo lake Mr. John. Kabla tujaenda mbali zaidi, nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe kabisa kwenye chaneli hii hapa ya Amaa Films. Naam, moja kati ya vitu ambavyo nimekuambia kwamba na kukugusia kwamba wengi walikuwa wamevisubiri kwa hamu ni kuona Sandra anaweza kuliweka wazi swala la ujauzito mbele ya John. Sasa nafikiri kwamba hili swala la ujauzito litakwenda kuleta mambo mengi mazuri pamoja na mabaya. Tukianza na mambo mazuri ni kwamba John atafurahia sana kwa sababu anakwenda kuitwa baba. Hakuna kitu kizuri kama kuitwa baba bwana. Sasa nafikiri kwamba jambo baya hapo ambalo litakwenda kutokea kutokana na taarifa hizi hapa za ujauzito John kuweza kuzitambua. Nafikiri kwamba kama John ametambua kwamba Sandra ni mjamzito na ana mimba yake, nafikiri pia Suzy atakwenda kugundua muda si mrefu ya kwamba Sandra ana ujauzito wake. Sasa tunatambua namna ambavyo Suzy anamchukia Sandra, namna ambavyo Suzy aliweza kutoa ujauzito wake ambao aliweza kupewa na mtaalamu Bwana King. Sasa unafikiri kwamba Suzy akigundua kwamba Sandra na mimba ya John atakaa kimya, atafanya kitu gani hapo? Nafikiri kwamba tutakwenda kufahamu maamuzi ambayo Suzy atakwenda kuyafanya pindi ambapo atagundua kwamba John anakwenda kuitwa baba muda si mrefu, na tutambue kwamba John akienda kuitwa baba tayari Suzy hatakuwa na nafasi yoyote kwa mtaalam Bwana John kwa sababu ujauzito wake ulishatoka. Kwa hiyo moja kwa moja nafikiri kwamba Suzy ataandaa mpango mkakati, atafanya jambo lolote lile kuhakikisha kwamba mimba ambayo iko kwenye tumbo la Sandra inaweza kupotea, kwa sababu hata kuwa na furaha kama Sandra atajifungua mtoto wa John. Akijifungua mtoto wa John, Sandra itakuwa ni chanzo cha John kuweza kumtoa ama kumfukuza Suzy kwenye maisha yake. Hivyo basi nafikiri kwamba hili swala la mimba ni bora liwekwe kama siri, kwa sababu likienda kugundulika na watu mbalimbali itakuwa ni rahisi taarifa hizi kuweza kumfikia Suzy na moja kwa moja majanga yataweza kutokea tena kwa mtaalam Bwana John pamoja na Sandra. Na mkijaribu kuangalia kwamba kwa sasa kuna dalili kabisa za Sandra pamoja na John kuweza kufunga ndoa, kwa sababu nafikiri hakuna mpinzani tena, kama ni Kingi ama Suzy, sidhani kama wana nguvu ya kuweza kupinga swala zima la ndoa ya John pamoja na Sandra. Mtu pekee ambaye ana uwezo wa kupinga swala hili ni Mr. Tano. Sasa tusubiri Mr. Tano atatoa maamuzi gani, kwa sababu tumeweza kushuhudia Sandra amemuweka wazi baba yake ya kwamba hawezi kuishi bila John. Kwa hiyo hapo sidhani kama Tano ataweza kupinga swala hili la John kuweza kufunga ndoa na Sandra, kwa sababu Mr. Tano anachokijali zaidi ni furaha ya binti yake. Anahitaji kuweza kuona binti yake anafurahia siku zote. Sasa kama binti yake anachohitaji ni John, nafikiri kwamba hatashindwa kuweza kumpatia huyo John. Naam, twende tukaangalie ni yapi ambayo yanakwenda kujiri kwenye episodi ya 87 to episodi ya 88. Naam, nafikiri kwamba kuna kitu ambacho John amewafurahisha wengi, ni kitu ambacho wengi wamekifurahia sana, pamoja na kwamba John ana ugomvi mzito na mama yake kwa sasa. Tunatambua kabisa kwamba John hana mawasiliano mazuri na mama yake. Amegundua kabisa mama yake sio mtu mzuri, hafai kuitwa mama, na alitamani asingezaliwa na mama yake kabisa semeni. Lakini tumeweza kushuhudia kwa mikono yake John ameweza kumdhuru binti ambaye anaitwa Suzy, binti ambaye alimtamka vibaya mama yake semeni, amemzungumzia kwa mabaya. Hiki ni kitu ambacho nafikiri wengi wamefurahishwa na John kuweza kumprotect na kumheshimu mama yake mzazi pamoja na madhaifu yake yote. Asingekubali mama yake kuweza kutukanwa na Suzy huku anaona. Hiki ni kitu ambacho nafikiri kwamba wengi mtakuwa mmekifurahia sana kuona John anakifanya. Naam, nimeweza kumpongeza sana hapa. Nafikiri kwenye comment section huko mtampongeza wengi kwa wingi zaidi, kwa sababu amefanya kitu kizuri sana. Hakuna kama mama kwenye hii dunia. Yani mama anatakiwa kupewa heshima yake kwa sababu ni mtu ambaye amekufanya wewe uweze kuishi hapa duniani. So I think kwamba Mr. John alikuwa light sana kuweza kumpiga vibao Suzy kutokana na Kutoweza kujitambua. Yani huyu Suzi bwana, sijui ni muite nani, kwa sababu nafikiri hilo jina la Suzi halimfai. Hili ni jina zuri ambalo wanapatiwa watu wenye tabia nzuri. Sasa mtu kama Suzi hakutakiwa kabisa kupewa jina hili hapa kutokana na tabia ambazo ni chafu anazozionyesha kwa watu ambao wanamzunguka kila siku. Naam, nafikiri kwamba changamoto kubwa kwa sasa ni Mr. Tano. Mr. Tano hataki kumsikia mtu yoyote kabisa, na tumeweza kushuhudia namna ambavyo alimtukana mtoto wake mwenyewe Sandra, na wengi hawakutegemea kwa sababu jinsi ambavyo Mr. Tano anampenda sana Sandra, asingekuwa na uwezo wa kumtukana kama jinsi ambavyo amemkaripia hivi pindi ambapo aligusia swala zima la kusamehe na kurudisha mahusiano yake ya zamani na mtoto wake John, pamoja na kwamba sio mtoto wake wa kumzaa. Naam, nafikiri kwamba hapa unatakiwa kugundua kabisa ya kwamba Mr. Tano alishamsamehe John toka mwanzo, kwa sababu angekuwa hajamsamehe angemfukuza, yani John asingekuwa kwenye hili jumba. Naam, tulishuhudia kabisa Semeni alifukuzwa na Mr. Tano. Sasa kwa nini hakumfukuza John? Hii inamaanisha kwamba Mr. Tano anagundua kabisa na anafahamu kabisa kwamba John hahusiki katika udanganyifu ambao aliweza kufanyiwa na Semeni mke wake. Naam, tumeweza kuona kati ya vitu ambavyo Mr. Tano hajawahi kuvifanya hata siku moja, lakini kuna dalili za kuweza kuvifanya kwa wakati huu pindi ambapo anapitia changamoto mbalimbali za kuweza kumkosa mke wake ambaye alitokea kumwamini. Naam, tumeweza kumshuhudia huyu mwanamke ambaye hatujamtambua jina lake kwa sasa, ni kwamba ameweza kumapproach Mr. Tano kutokana na kwamba ameona Mr. Tano yuko na stress. Sasa huyu mwanamke tumeshindwa kumuelewa wengi, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wameshindwa kumuelewa. Huyu mwanamke ni kahaba, anauza mwili wake kwa ajili ya kupata pesa, au ni vile tu ametokea kumuelewa Mr. Tano? Mr. Tano amemwambia kabisa kwamba hataki kuingia kwenye mahusiano na mwanamke yoyote kwa sababu ametokea kuwachukia wanawake wote, akiamini kwamba wana tabia kama za nani, za binti ama mwanamke ambaye anaitwa Semeni. Sasa let's see ni kitu gani ambacho kinakwenda kuhappen episode ya 87 to 88. Atamkubalia huyu mwanamke ambaye amejitongozesha hapo ama ataendelea na msimamo wake wa kumkataa? Mimi nafikiri kwamba Mr. Tano atakwenda kumkubalia huyu mwanamke episode ya 88 kutokana na kwamba wanawake ni viumbe ambao wana uwezo wa kuteka fikra ya mwanaume hata kama ana chuki kiasi gani. Naam, nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films.